Kutoka mkoani Simiyu tuelekee mkoani Dodoma ambako tunaarifiwa kuwa vita dhidi ya tatizo la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa vijana inazidi kuwa ngumu kutokana na kundi la wasichana kuwa na mahusiano na watu wazima na vijana wenzao kwa wakati mmoja, hali ambayo inachangia ongezeko la maambukizi kwa vijana. Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamis Kigwangalla amesema hayo mjini Dodoma wakati akizungumza na wabunge katika semina iliyoandaliwa na Jumuiya ya Mabunge ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADCC mjini Dodoma. Mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Ni katika semina kwa wabunge kukumbushwa na kujengewa uwezo juu ya masuala ya haki ya huduma za afya ya uzazi, ukimwi na utawala bora, ambapo naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla alipofunguka kuhusu wasichana kuwa chanzo cha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa vijana nchini.
Inaonekana kwamba watu wazima wanapenda kwenda kutafuta mahusiano ya kingono na mabinti wadogo, na kwa msingi huo hawa watu wazima wanakuwa wana mahusiano pia na watu wa umri wao, umri wa sawa na wao. Na kwa msingi huo sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi yanatoka kwa watu wazima yanakwenda kwa mabinti wadogo, alafu yanahamia kwa vijana wadogo. Sasa ili tuweze kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni lazima tu target kundi hili muhimu la mabinti wadogo.
Dr. Kigwangalla akaweka wazi jukumu la serikali na wabunge ili kukabiliana na hali hiyo.
Tuna jukumu kubwa la kufanya. Ni lazima tuongeze msisitizo na ushiriki wetu katika kuhamasisha utungwaji wa sera, lakini pia usimamizi wa sheria mbalimbali na utekelezaji wa mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea kama taifa kwa malengo ya kuhakikisha mabinti pamoja na vijana wadogo wanapata huduma stahiki za afya ya uzazi.
Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amefungua mafunzo hayo kwa niaba ya spika na kuwataka wabunge kutumia jukwaa la bunge kuisimamia serikali na kuishauri kuchukua hatua.
Kwa hiyo mnapokuwa mnaangalia bajeti, lazima muangalie kwa namna ambayo bajeti itakuwa inaonyesha kwamba kweli hii serikali inaenda mwelekeo wa kuhakikisha changamoto hizi za vifo vya kina mama na watoto zinafikia mwisho mwaka 2025 kwa mujibu wa dira yetu wenyewe, lakini mwaka 2030 kwa maendeleo endelevu ya jumla ya dunia nzima.
Lakini je, nini maoni ya bunge kuhusu semina hiyo na swala zima la afya ya uzazi, ukimwi pamoja na mimba za utotoni?
Lazima tuangalie mfumo wa sheria zetu ku accommodate swala la ukimwi na matatizo ya wanawake na watoto chini ya miaka 5.
Tuendeleze ile mikakati iliyokuwepo ili kuweza kuhakikisha kwamba ifikapo sasa malengo yetu yale endelevu ya 2030 tuweze kweli kuangamiza maambukizi ya ukimwi.
Mimi ni Shabani kwa TBC Dodoma.